Asifiwe. Habari za asubuhi wanakambi, Bwana asifiwe. Basi tunamshukuru Mungu sana kwa kutuwezesha kuiona asubuhi ya leo. Imekuwa ni mbaraka mkubwa sana. Niwaalike tukae, wale ambao hawana majukumu yoyote wakae. Asante. Kipindi kilichoko mbele yetu ni kipindi cha maombi, na ninamshukuru Mungu sana kwa sababu huwa sina hofu napoona watu wachache. Ninatoa huduma kana kwamba kambi zima lipo. Kwa hiyo sitapunguza chochote. Ni ombi langu kwamba Roho Mtakatifu atusaidie. Jana tulijifunza kuhusu maombi ni kitu gani, na tukasema kwamba maombi ni mawasiliano, maombi ni mazungumzo kati ya mwanadamu mdhambi na Mungu mtakatifu, na mwanadamu huyu anazungumza na Mungu kama mtu anavyozungumza na rafiki yake. Na tukakubaliana kwamba hayana kanuni maalum maombi, kwa sababu ikiwa Mungu ni rafiki yako, hautajiwekea taratibu ngumu, hautajiwekea kanuni ngumu, isipokuwa tu sio rafiki yako. Lakini kama Mungu ni rafiki yako, utamwendea wakati wowote, utamwendea kwa namna yoyote. Unakumbuka kile kisa cha kwenye Luka ambapo mtu mmoja alipata mgeni wakati wa usiku, akaenda kwa rafiki yake akazungumza naye. Hii ni ishara kwamba maombi hayana wakati maalum. Kuzungumza na Mungu wako hakuna wakati maalum. Wapo watu ambao wanaamini kwamba saa 8 usiku ndiyo muda ambao masikio ya Mungu yametulia, na hivyo wanatega alarm, wanapigia simu na wachungaji saa 8 usiku kwamba tuombe. Sio vibaya, ni jambo jema, ni jambo jema, lakini haimaanishi ya kwamba ndiyo muda pekee ambapo Mungu anasikia maombi. Na kuna watu ambao wamejiwekea hiyo na imekuwa kama sheria ya kwamba kila siku lazima amke saa 8 usiku, maana akiomba wakati mwingine Mungu hasikii maombi yake. Hiyo ni hatari kubwa. Hiyo ni hatari kubwa ya ufarisayo. Isipokuwa usininukuu vibaya, nimesema aliye na utaratibu huo afanye jambo jema. Isichukue tu mtazamo sasa wa kusema kwamba masaa mengine Mungu hasikii. Kwa hiyo ikiwa Mungu ni rafiki yako, una uhuru wa kuzungumza naye wakati wowote, na una uhuru wa kuzungumza naye kwa namna yoyote, lakini pia una uhuru wa kuzungumza naye kwa lugha yoyote. Ikiwa utaomba Kipare ni sawa. Jamani, Bwana asifiwe. Ikiwa utaomba Kisukuma ni sawa. Ikiwa utazungumza na Mungu kwa lugha ya Kijita ni sawa. Kwa nini? Kwa sababu Mungu naye anapozungumza na sisi, anazungumza na sisi kwa lugha tunayoielewa. Kwa hiyo na sisi tunapozungumza na Mungu, tunazungumza na Mungu kwa lugha yetu. Na jana pia tulijifunza kwamba ni vizuri kuomba Roho Mtakatifu, maana huyo Huyo ndiye nguvu yetu. Huyo ndiye nguvu yetu. Ndiye nafsi ya Mungu inayoishi ndani yetu, iliyopo ulimwenguni sasa, ambayo Mungu alituachia, Yesu Kristo alituletea kama zawadi kutoka mbinguni. Sasa leo tutajifunza kuomba kwa jina la Yesu. Leo tutajifunza kuomba kwa jina la Yesu. Nitazingatia muda, nina dakika 10 tu za kuhakikisha kwamba tunamaliza. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Yohana, Yohana sura ya 14. Kuomba kwa jina la Yesu. Kuomba kwa jina la Yesu. Yohana 14 mstari wa 12, tuanzie hapo. Biblia inasema, amin amin nawaambieni, yaani hakika hakika, ukweli ukweli nawaambia, yeye aniaminie mimi, yaani maneno ya Yesu, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi yeye naye atazifanya. Yesu alifanya kazi gani? Aliponya, asante. Alihubiri, alifundisha, nyingine. Alifufua wafu. Kazi nyingine Yesu aliyofanya, alifanya kazi nyingi, si ndio? Alitenda miujiza mingi. Mahali pengine chakula kilikuwa kitoshi, akazungumza na baba yake, wakala watu 5,000 na bado chakula ikabaki. Lakini hapa neno la Mungu linasema yeye aniaminie mimi. Yesu anasema yeyote anayeniamini mimi, kazi zote nilizofanya na yeye atafanya. Sasa hili fungu watu wengi wanaliogopa. Wanaliogopa, na wahubiri wanaolifundisha, wanaolihubiri fungu hili, mara nyingi wasikilizaji wao wanawatafsiri kana kwamba wana masifa au wanajifanya eti wana uwezo. Sasa kama Yesu alisema mwenyewe, wewe umemlazimisha Yesu aseme, si amesema mwenyewe? Na ndio maana akasema amin amin nawaambie, yeyote aniaminie, kazi nilizozifanya naye atazifanya. Sasa sikiliza, hiyo sio agenda yangu kubwa kwa sasa. Anasema naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Hiyo ndio sababu kubwa ya kufanya vile alivyofanya Yesu, ni kwa sababu yeye anaenda kwa Baba. Hii nayo ni hotuba kubwa. Hili neno tu, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba, ni hubiri la masaa ya kutosha. Twende fungu la 13. Anasema nanyi mkiomba lolote kwa jina langu. Huyu ni Yesu. Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote, fungu la 14, kwa jina langu nitalifanya. Kumbuka tunajifunza kuomba kwa jina la nani? La Yesu. Sasa unaweza tu kufunga Biblia yako, maana tutasoma mafungu mengine. Kuomba kwa jina la Yesu ni kufanyaje? Ni lazima tufahamu ya kwamba hakuna zawadi yoyote inayoweza kutoka mbinguni kushuka kwa mwanadamu kama jina la Yesu halijapitisha. Hakuna kipawa chochote kinachoweza kupatikana mbinguni Pasipo jina la Yesu. Kwa hiyo jina la Yesu ndilo linalotupatia access, ndilo linalotupatia njia ya kupata kile tunachotaka kutoka kwa Baba. Na ndio maana katika wakati wa ubatizo, Yesu alipokuwa anabatizwa, mbingu zilipofunguka, sauti ikasikia kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Haikuishia hapo. Sauti ile iliishia kwa kusema, msikilizeni yeye. Kwa lugha nyingine, mkitaka chochote kutoka mbinguni, tumieni jina lake. Ngoja nikupe mfano. Kuna watu wengi leo wanafanikiwa kwa sababu tu ya jina la mtu. Anaenda mahali akijitambulisha tu, mimi naitwa Piniel Mlavi. Mlavi. Ni Mlavi wa wapi? Yaani hapo ndipo mambo yanapoanzia. Nataka uelewe nguvu ya jina. Mlavi wa wapi? Ni yule aliyekuwa Parani. Mwaka gani? Miaka ya 80. Ni yule pia alikuwa sehemu fulani. Basi kama ni huyo alinibatiza. Tunaelewana vizuri? Jina. Sasa hebu pata picha ikiwa majina tu ya wanadamu yanaweza kukupa access ya vitu mbalimbali. Habari gani jina la Yesu? Na jina la Yesu lina nguvu isiyo ya kawaida. Siku moja tulikuwa tunajifunza katika lesoni hii inayoendelea robo hii. Somo moja kwa inazungumzia habari ya jina la Yesu. Kitu kama hicho. Swali likaulizwa kwamba ikiwa watu hawamwamini Kristo lakini wakalitumia jina lake, kutakuwa na matokeo gani? Ngoja nikwambie, jina la Yesu lina nguvu. Linapotajwa tu lazima lilete matokeo. Hata kwa mtu ambaye yeye haamini katika Kristo, haamini katika huyo Yesu, ila akajichanganya akalitaja jina la Yesu, chochote kinaweza kutokea. Omba kwa jina la Yesu. Na maana nyingine ya kuomba kwa jina la Yesu ni hii: unapoomba kwa jina la Yesu ukajibiwa maombi yako, maana yake ni kwamba yale majibu uliyopewa unatakiwa kuishi nayo kwa mujibu wa jina la Yesu. Kupitia jina lililokupatia hivyo vitu, ni lazima uishi na hivyo vitu kadri jina hilo linavyotaka. Ukiomba gari kwa jina la Yesu, ukapewa gari kwa jina la Yesu, ishi na gari hilo kama Yesu anavyotaka. Ukiomba mtoto kwa jina la Yesu, ukapewa watoto kwa jina la Yesu, ishi na hao watoto kama Yesu anavyotaka. Ndiyo maana ya kuomba kwa jina la Yesu. Sio tu njia ya kupokea kutoka kwa Baba, lakini pia ni njia ya kuishi na vitu vya Baba kama Baba anavyotaka. Katika jina hilo mapepo yanakimbia. Likitajwa jina la Yesu mapepo yanakimbia. Likitajwa jina la Yesu magonjwa yanatoweka. Likitajwa jina la Yesu mambo magumu, mambo yaliyoshindikana, mambo ambayo watu wameyakatia tamaa, likitajwa jina la Yesu kwa imani, sio tu kulitaja kwa mchezo, likitajwa kwa imani, kwa imani thabiti, kwa moyo wa kweli wa kuhitaji Yesu atende. Na wewe nikwambie, kila mtu ana haki ya kulitumia jina la Yesu. Maana wengine wanasema, huyu ni mdhambi sana.
Huyu amelewa, kwa hiyo akilitaja jina la Yesu Mungu hawezi kusikia. Ngoja nikwambie, kila mmoja wetu ana haki na jina la Yesu. Ndio maana hata mlevi aliyelewa chakari akikumbuka tu jina la Yesu akasema Yesu niokoe, anaokolewa katika jina la Yesu. Hata yule mgonjwa mahututi ambaye amekata tamaa pale kitandani, anaona giza na kifo, na ni kweli ana dhambi nyingi alizotenda, ana vizuizi vingi, anaposogea mbele za Mungu anaona vizuizi, lakini akilitaja jina la Yesu kitu fulani kinatokea kwenye maisha yake. Leo tusimame tuombe kwa jina la Yesu, na kwa imani katika jina hilo mambo fulani yatatendeka. Jina lake Yesu tamu. Tuimbe tu beti moja tu, sijui ni namba ngapi, lakini na mimi sijui kuimba. Kwa hiyo wanaojua jina lake Yesu tamu, na imba kwa imani, imba kwa moyo, litatenda kitu kwenye maisha yako. Jina hilo, jina lake Yesu tamu, lihifadhi moyoni. Mnaweza kunisaidia kupata kwamba ni namba ngapi? Namba 28. Asante. Mnisaidie kuimba maana. Haya, anzisheni tu hata bila maiki. Nalo popote jina la thamani, tumaini la dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Beti la mwisho. Mwisho wa safari tutapomsujudu, naye tutasifu furaha ya mbinguni. Tusimame. Jina la thamani, ila dunia, jina la thamani, furaha ya mbinguni. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru na tunakushangilia kwa sababu tumepewa jina. Tumepewa jina ambalo kupitia jina hilo tukija kwako tunapata chochote tunachotaka mbinguni. Ninaomba upande mbegu ya imani katika mioyo ya watoto wako. Si tu imani, lakini imani ya kweli ambayo itatufanya tulitumie jina hili kwa ujasiri, kisha tupokee yoyote tunayoomba kutoka kwako kupitia jina la Yesu. Yesu Kristo akae ndani ya mioyo yetu kwa imani, nasi tulitumie jina hilo kwa uhakika. Asiwepo yeyote mwenye mashaka na jina la Yesu, maana kupitia jina la Yesu maombi yetu yanajibiwa. Wale wenye mizigo wanaondolewa mizigo yao, wale wenye magonjwa yanaondolewa, wale wenye changamoto mbalimbali za kila namna wanapolitaja jina la Yesu wakapokee miujiza, Wakapokee badiliko, wakapokee kuwekwa huru, na hata kupitia makambi haya jina la Yesu likatende mambo makubwa kwenye maisha ya watoto wako. Tubariki asubuhi hii na kuendelea, katika jina la Yesu Kristo